Hello guys, it's your girl Reyzaky Travis. Welcome to my channel. And if you're watching this video for the first time, don't forget to subscribe, giggle the notification bell so that you can notify you wherever I post my next video. And for my returning subscribers, thank you so much for showing up. So guys, on today's video, I'm going to share with you why I got my first strike. Yeah. So guys, si mnajua mtu akipatiwa strike kuna vitu zenye haezi fanya kwa channel yake. So ilikuwa hivi, acheni niwaambie venye story ilikuwa. Kama kawaida, nikiamka asubuhi huwa na check email yangu niangalie kama kuna any update yenye nimetumiwa. So ilikuwa hii siku yenye nilicheck email yangu nikapata nimetumiwa message na watu wa YouTube. We, guys, haikuwa rahisi for real. Nilipanic, nilikuwa so frustrated for real. So ikaendelea hivi, nikafungua nikapata nimetuma message. Mara ya kwanza video zangu kama mnavyojua huwa natengeneza video za AI, AI video. Kuna baadhi ya video zangu waliweza kuzivuta, yeah, waliweza kuzivuta, then zingine wakaniambia kuwa ni copyright music, like hii AI for real. Watu wenye mara ya kwanza video za AI, please, mi naweza waambia tu you just take a break for now, kwa sababu YouTube na AI sahi hivi ni maadui. Watch out, sahi hao watu ni maadui because anytime wanaweza kufungia account. So ikakuwa ile hivi, wakatuma zile video za kwanza za kutoa video zangu. Ah, mi nikasema haina shida, si ni video kuzitoa, haina neno. Oh, ilipofika kitu kama jioni jioni, nilikuwa kuna video nataka kuupload kwa channel yangu. Si nikafungua YouTube yangu ni upload video. Ile na try kuupload video ikaniambia kuwa huwezi ukubaliwi kupost video, post hata kufanya kitu chochote kwa hiyo channel yako. Hapo ndo nilijua kuwa nimepatiwa first strike. Nikaenda kwa ilikuwa kwa YouTube Studio, nikapata notification kwa YouTube Studio. Kumbe YouTube Studio notification imenitumia kuwa nimepatiwa my first strike. So hapo sasa ndo ilianzia. Nikaanza kufanya research. Kwa hivyo sasa nitafanya nini ili niondoe zile first strike? Nikasoma nikaona like afa ningojee for one week then account yangu itakuwa sawa. Cause nilikuwa niko na wasiwasi for real. Cause kama umepatiwa first strike for the first time, aki unakuwa tu uko panic for real. Yani nilikuwa siko mimi mwenyewe. I think hata mweza nisikia. Nilikuwa siko mimi mwenyewe for real. Nilikuwa hata nimechanganyikiwa. Nikaanza kuingia kwa page yangu ya YouTube yenye nimepost zile video zangu. Nikaanza kuvuta moja by moja. Hata mkiangalia mtaona kuwa AI short video zangu nilizipunguza. Nilipunguza nikidhania kuwa nitatoa ile strike. Lakini kitu yenye sikujua ni hata ukavuta zile video, kama umepatiwa strike, strike itabakia hapo hapo until one week. Kwa sababu ukipatiwa strike ya kwanza ina take one week strike itoke. Strike ya pili ina take 2 weeks. Then strike ya tatu ndo hapo unapata akaunti yako inafungwa. So nikasema sasa hapa nitafanya nini? Nikaanza kuwatch venye watu wanasema kuhusu strike nini, like haikuwa rahisi for real, haikuwa rahisi. Nilikuwa tu niko na wasiwasi. Alafu kitu yenye naweza waambia, ukipatiwa strike huwezi post yako, huwezi eka video, huwezi enda live stream huwezi fanya. So kitu yenye mimi nilikuwa naweza kufanya kama naweza kumbuka ni kureply comments. Waona sasa video zile zako za kitambo, Watu wakikukomentia, kitu yenye nilikuwa naweza kufanya tu ni kuwa reply. So nilikuwa tu busy nikiwa reply tu watu tu message zao, yeah, kwa sababu kulikuwa hakuna kitu yenye unaweza fanya. Alafu acha niwaambie kitu chingine, in case kama account moja umepatwa strike, huwezi kwenda kwa ile account nyingine uupload na ile account yako, sijui account B. Yeah, note down. Ukipatwa strike na account yako hiyo main, ile account nyingine usipost nayo. Kwa sababu gani? Ukijaribu kupost na hiyo account nyingine, YouTube wanaweza kufungia. Kwa sababu gani? Umepatiwa tayari, umepatiwa adabu. Hiyo ni like a warning. Umepatiwa warning like usipost, usifanye vitu fulani. Lakini wewe kwa sababu unataka kujiona kama wewe ndo unajua, unachukua ile account nyingine na haujui kuwa YouTube inakontroliwa na machines. Hizi ni machines zina deduct hizi vitu, so zinaona. Acheni sasa niwaambie kwa nini sasa nilipatiwa hiyo strike. The main reason ya kupatiwa hiyo strike. Main reason ilikuwa ni ile hivi, nili upload sana sana wanapenda ku create hizi ma AI short videos. So nili create hizo short video. Video moja sikujua, for real, sikujua cause ningelijua ningekuwa nisinge post hiyo video. So nilipost hiyo video. Kupost video nikaambiwa kuwa video ime contain mambo na sexual nudity. Yeah, kwa sababu gani? Hiyo video ilikuwa ni kama nyanya amevaa night dress. Yeah, amevaa night dress, like hiyo night dress ilikuwa transparent. So mimi ni kama sikuchukulia kama ni something big big deal. Sikuchukulia kama ni kitu kubwa. Nilikuwa nimevalisha night dress like uona sasa nini boobs zake zilikuwa zinatokezea. Hapo ndo shida ilitokezea. Like YouTube hawataki kitu yenye una expose mwili wako, hawataki. Ndio maana huwa ukiangalia kwa page yao ya guidelines huwa wanakuambia follow the rules. Rules imeandikwa kuwa hawakubali kuonyeshana mwili wako. So in case kama una upload video, make sure umejiweka vizuri, like hata kama ni nguo yako, vaa nguo yenye inastahili, kwa sababu ukijiexpose hiyo video wanaweza kuiweka chini. So ndio hivyo waliweka wale, mimi walimpatia strike kwa sababu ya hiyo AI short video yenye niliupload ya huyo nyanya mwenye nini yake inaonekana huko, ndio maana wakanipatia strike. Lakini pia nimejifundisha, kwa sababu wangenipatia strike pia singejua kuwa kuna vitu, baadhi ya vitu fulani sifai kufanya, na pia singejua kuwa afaa nisome rules za YouTube niweze kujua ni nini yenye wanapenda na ni nini yenye hawapendi. Sana sana acha niwaambie, YouTube si kama hizi platform zingine. YouTube sahii watu wengi wanaifanya kama biashara, kwa sababu watu wengi huwa hawaendi kazini. Kuna mtu kuanzia Monday to Sunday yeye ni kuupload videos, na hapo ndo analipa rent, na hapo ndo anakula, watoto wanasomea hapo, si unaona? Cause YouTube wanalipa vizuri. Kitu yenye watu hawezi waambia kuwa YouTube wanalipa vizuri. Na ndo ili upate hiyo pesa ya YouTube lazima ufollow rules zao, si ufanye venye wewe unataka. Alafu hiyo one week ikiisha, unaona ukishapata hiyo strike, one week ikiisha sasa unaweza enda live, unaweza post, unaweza fanya tu vitu zako kama kawaida, kwa sababu ina take tu only one week. Na ukumbuke hiyo one week sawa, hizo vitu zingine zitaregea, lakini ita take 90 days. Ukifanya another mistake kabla ya 90 days, hapo ndo unaona kuwa unapatiwa the second strike. Hiyo tayari umefanya mistake kabla hata ile ingine haijaisha. Umesamiwa tu kidogo tu, umeondolewa kidogo, kwa sababu wanajua tu obvious, wakitupatia strike tunaboeka. Because kama wewe ni mtu mwenye umezoea kuingia live, kama mimi nimezoea kuingia live, nacheza games za live na gain watch hours na gain new subscribers, waona, so inakuwa hard. Yeah, inakuwa very hard. Na chini niwaambie sasa, waona sasa pale kwa ile rules zao, nenda kazisome, kaangalie vitu zenye wanataka, kwa sababu sitamani mupitie chenye mimi nilipitia.
It's hard. Ndio maana watu wengi sasa wananiingia kwa email wananiuliza, "Reyzaky Travis, mbona upost AI short videos?" For now, I decided to take a break. Nimeamua kwa sasa sitaki kuzipost hiyo AI sahi, kwa sababu tayari nimeshasamehewa kosa ya kwanza na 90 days haijaisha after kusamehewa, 90 days haijaisha. So mimi sitaki kupost AI yengine alafu ipatikane kuwa iko na makosa nipate another second strike. Hiyo ndio kitu yenye naogopa. Naogopa hii channel yangu kufungwa, kwa sababu kama mnaweza ona sasa chenye kinaendelea sasa, angalieni video nyingi za AI sahii, channels nyingi zinakuwa terminated. Most of the channels zimeondolewa. Yeah, channel nyingi zimeondolewa. Sasa kama unataka kujifunza ku create hizo ma AI, labda upost kwa ni platform nyingine, lakini si YouTube. YouTube sahii wameanza kuzikagua na wanaziweka chini moja by moja. Ndio maana sasa hivi mimi sitaki kupost kitu yenye inahusika na AI. It's better I do my own video, my own content, kwa sababu anasema kuwa AI inawarahisishia kazi. Sahii watu hawajitumi, hivyo ndo wamesema watu hawajitumi ku create content zao. Sahii wanafanyiwa kila kitu na AI. Ndio maana sahii pia hata sahii wataanza kukosa kulipa vizuri watu wa AI. Kwa sababu ukiangalia ma celebrity hao wakubwa wakubwa wameanza kuungana, wanasema kuwa like hao watu wa AI wana spoil platform. Ndio maana sahii wanaanza kukuwekwa chini. Ukiangalia kuna watu wenye wanadeal na AI video, mtu ako na around 32.8 million, channel yake imekuwa terminated. You can even do your research. Most of the channels zimekuwa terminated for good, hakuna kurestore tena. Na hao watu imagine hawajapatiwa strike au wameterminatiwa direct. So kitu yenye naweza kuambia, kama unataka ku create AI sahi, usijaribu ku create AI sahi upost, kwa sababu sahi zinafuatiliwa hivi, anytime unaweza jipata akaunti yako iko chini. So guys, that's all. Nimekuja kuelezea kushare na nyinyi, at least ndo mjue kwa nini sahi si post AI short videos. So guys, see you on my next video. Love you.